Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma alhimna rushdana, Allahumma alhimna sawab alhujja fi dunya wal akhirah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma ya muallima Ibrahim 'allimna wa ya mufahima Sulaiman fahimna. Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Qala Allahu ta'ala wa kam qasamna min qaryatin, mingapi ambavyo tumevisagasaga na kuangamiza miongoni mwa miji. Kanat dhalima, iliyokuwa imefanya dhulma. Kama khabaria, kwa maana miji mingi iliangamizwa. Na kama mlivyokwisha kuchukua kwamba hii sura ni sura makia, ni sura ambayo imeshuka Maka, na watu wa Maka kwa kawaida misingi yao ni kutakdhibi rusul, kuwapinga mitume. Hata kama amempinga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inahesabiwa kwamba wamepinga mitume yote. Sasa kwa sababu ya ujeuri wao, Mwenyezi Mungu ikawa anawaambia kwa ibara ya kuwa kejeli na kuwaona kwamba wao si lolote. Akaambia wa kam qasamna, miji mingapi ambayo tumeivunja vunja, tumeisaga kwa kuwaangamiza katika miji iliyopita mingi, na umma zilizoangamizwa katika miji nyingi kwa sababu ya kupinga mitume. Leo ukiangalia watu wa Saleh, watu wa Hud ambao ni Adi Irama, watu wa Saleh ambao ni kina Thamud, watu wa Lut, wote wameangamizwa hao. Sasa Allah asema wakam qasamna, mingapi katika miji tumeiangamiza au tumeisagasaga, ai kasannahum bil ihlaki. Kanat dhalimatan, kwa sababu ilikuwa inafanya dhulma, kule kuipinga mitume na kuikataa haki na kukataa waliokuja nao mitume ni dhulma ile. Wa anshana ba'daha, tukaanzisha baada ya miji hiyo qauman akharin, watu wengine. Kila palipo na maangamivu Mwenyezi Mungu analeta watu wengine. Hii isifikiriwe wakati huo tu, hata katika kipindi cha leo watu wakifanya ujeuri, Mwenyezi Mungu aleta adhabu. Utasikia kuna tsunami, sijui kuna nini, watu wanaangamia, halafu Mwenyezi Mungu aleta watu wengine. Watu hawa falamma ahassu ba'sana, walipohisi sasa na kuona adhabu zetu au adhabu yetu inawafata ule wakati wa maangamivu, Idha hum minha yarqudun, ghafla wanaonekana kuhusu adhabu hizo wanakimbia. La tarkudhu, Allah akawaambia msikimbie, nyinyi si mamwamba, mwajiona nyinyi mko juu, mko zaidi, mnapinga mitume, adhabu leo mwakimbia nini? Warji'u, rudini, ila ma utriftum fihi, katika yale mliopewa katika starehe. Kwa sababu kama ilivyokuja katika Qur'ani, wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fafasaqu fiha fahaqa alaihim alqawl fadammarnaha tadmira. Tunapotaka kuangamiza watu, basi wale watu wanataka kuangamizwa hupewa neema. Wakipewa neema wanatakabari, wakitakabari wanafanya uovu, kuona kwamba hakuna anayewaweza na wana ni mabingwa, ni mamwamba. Kisha Mwenyezi Mungu anawaangamiza. Sasa wakati wa maangamivu sasa wanapata uoga, wanakimbia. Ndio Allah waambia la tarkudhu, msikimbie, warji'u ila ma utriftum fihi, rudini katika yale ambayo mmeneemeshwa katika hayo, wa masakinikum, rudini kwenye makazi yenu, la'allakum tusalun, huenda mkaulizwa hoja, kwa nini mlikuwa mnatakabari, mlikuwa mna hoja gani? Qalu, husema hao waliotakabari na kupinga mitume na kupinga haki, ya wailana, maangamivu ni yetu. Ile kusema wele wangu maanake maangamivu. Ya wailana, maangamivu yetu. Inna kunna dhalimin, wanakiri sasa inapokuja adhabu, hakika sisi tulikuwa ni madhalim. Fama zalat tilka da'awahum, haikuacha kuwa hilo ndio ombi lao la kwamba wao wanaangamia labda wapate nusra. Hatta ja'alnahum hasidan, Mwenyezi Mungu asema hatukuwaachia mpaka tukawafanya ni mavuno, tumewavuna khamidin, halafu wakawa wamezima, yani tukawaulia mbali. Wale watu waliokuwa wakifanya vitendo vibaya wakati wa Lut, wakawa wanamfanyia istihzaa Nabii Lut. Allah alivyokuja akichukua kijiji ambacho Allah akasema walmu'tafikata ahwa faghashaha ma ghasha fabi ayi ala'i rabbika tatamara. Walitamani ile adhabu iondoke, lakini mwisho wake waliangamizwa, na mpaka leo alama zipo, inaitwa Dead Sea, bahari iliyokufa. Bahari iliyokufa ipo kati ya Jordan na Palestina. Hatta ja'alnahum hasidan, mpaka tukawafanya wao ni kama vile shamba lililovunwa lililokatiliwa mbali, khamidin, hali ya kuwa wamekufa wamezima. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibin, Allah asema hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi bure kwa mchezo. Yani hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyomo kwa sababu watu waje wastarehe tu. Hiyo bure manake wasimwabudu Allah, wasikubali miongozo ya Allah. Hakuumba hivyo, isipokuwa mbingu na vilivyomo na vilivyo ardhini vimeumbwa kwa haki, haki ya Allah kuabudiwa na kufuatwa vile anavyotaka. Lau aradna, lau tungetaka, an natakhidha lahawan, kule kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo, tukataka tufanye mambo ya kipuuzi ambao ni ya mchezo, Latakhadhnahu min ladunna, tungeyafanya sisi kutoka kwetu, sio nyinyi, kwa sababu sisi ndio tulioumba. Kwa hiyo pia Mwenyezi Mungu angeumba hiyo lahu kwa namna yake. In kunna fa'ilin, kama ingekuwa sisi ni watendaji hivyo, lakini hatukutaka kufanya namna hiyo. Tumeumba mbingu na ardhi na vilivyomo si kwa mchezo, bali ni kwa haki. Bal nakdhifu bilhaqi ala albatil, bali sisi tuna itupa haki kwenye batili ili batili isokomezwe, iangamie. Fayadmaghuhu, halafu huiondoa haki, huondoa batil. Faidha huwa zahiq, ghafla batili inakuwa imeondoka. Walakumul wailu, na nyinyi mtakuwa na maangamivu. Mimma tasifun, kwa hayo mnaoyasifu kwamba ya wailana, kwa sababu hamkufuata haki. Walahu man fi samawati wal ardhi, ni vyake yeye Allah walio mbinguni, vilivyo mbinguni na vilivyo ardhini. Waman indahu, na milki yake yeye vilivyo kwake Allah miongoni mwa malaika. La yastakbiruna an ibadatihi, hawana kibri, hawajifanyi kuwa wana kibri na kuacha ibada, au wanafanya ibada kwa kibri, hawafanyi hivyo malaika. Wala yastahsirun, wala hawapati tabu. Yani malaika wanafanya ibada hawachoki, hawaoni tabu, wala hawana kibri katika ibada. Yusabbihuna al-laila wan-nahar, wanamtakasa na kumsabihi Allah usiku na mchana. La yaftarun, hawachoki. Amittakhadhu alihatan min al-ardh, Allah anarudi tena kuwaambia wale washirikina wanaopinga mitume na kuabudu asiyekuwa Allah, bali wao ittakhadhu alihatan min al-ardhi, sababu ya yote wamefanya kwamba kuna waungu wengine ardhini asiyekuwa Mungu huyu mmoja. Hum yunshirun, kwa hiyo wao wanaeneza itikadi yao hiyo ya kwamba pamoja na kwamba huyo Allah anayesemwa, anayebashiriwa na anayefanyiwa dawa na Muhammad, lakini Allah huyu basi kuna Mungu mwingine awasaidie ili wamsaidie. Allah akajibu akasema, lau kana fihima alihatun, lau kama mbinguni na ardhini kungekuwa na waungu wengine wa haki, illa Allah, asiyekuwa Allah, la fasadata, vitu hivi vingeharibika, mbingu na ardhi vingeharibika vipi? Lau kama kwenye mbingu yuko Allah mwingine wa haki na ardhini yuko mwingine, siku moja wangegombana. Na kama wangegombana, kila mmoja ni Mungu na ana nguvu, ingekuwa tena wa ardhi angedai ardhi yake, wa mbingu angedai ardhi yake, mbingu yake. Ina maana nidhamu ya ulimwengu ingeharibika. Ndio maana vingeharibika vyote hivi viwili. Kwa hiyo Allah ni huyu mmoja anayestahiki kuabudiwa. Lau kama kungepatikana, lau kana fihima alihatun illa Allah, lau kama ingekuwa kwenye mbingu na ardhi kuna mola mwingine asiyekuwa Allah anayeabudiwa, basi mbingu na ardhi ingeharibika. Ingeharibika kwanza, kungekuwa na ugomvi. Tungesikia leo kama hivi tunavyosikia duniani, Duniani ni katika uwanja wa fujo, kila mmoja ana mamlaka yake. Leo fulani ampiga fulani, fulani wanaonyeshana umwamba. Lakini kuona kwamba nidhamu ya mbingu na vilivyomo na ardhi vinakwenda kwa nidhamu inayotakiwa, basi Allah maana yake ni huyu mmoja ndo anayevipeleka vitu hivi. Kwa hiyo Allah sema lau kana fihima alihatun illa Allah, lau kama ingekuwa kati mbinguni na ardhini kuna mola mwingine wa haki anayeabudiwa, ikawa mbinguni kuna wa kwake na ardhini kuna wa kwake, la fasadata, ai vingeharibika. Ingekuwa nidhamu ya ulimwengu ingeharibika, isingekaa sawa. Lakini siku zote mnaona jua linatoka mashariki linakwenda magharibi, mchana na usiku unapatikana, ila kwa vile matashi anavyotaka kuleta mambo mengine, kwa vile Allah ni mmoja, basi ndiyo maana unaona vitu viko sawa. Fa subhanallah, kutakasika kwa na mapungufu ni kwa Allah Rabbil arshil, Bwana wa arshi, amma yasifun, na hayo wanaomsifu nayo, yani yuko mbali nayo. La yusalu amma yaf'al, haulizwi Allah yale ambayo anayoyafanya. Wahum yusalun, na viumbe ndio watakaoulizwa. Amittakhadhu, bali wao pia wamefanya min dunihi aliha, kwamba asiyekuwa Allah kuna waungu wengine. Haya pia yapatikana katika sura nyingine, walikuwa wakimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aja'ala al-alihata ilahan wahida, hawa waungu wengi tunaoabudu kuna basi iwe kuna Mungu mmoja tu anayetosha. Ndio hili jibu hili kwamba hawa sababu ya yote kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupinga mitume ni kwa sababu tu wamefanya kwamba dunia hii au ulimwengu huu kuna waungu wengine asiyekuwa Allah wa haki, basi kuna wengineo. Qul, waambie Muhammad, hatu burhanakum, leteni hoja zenu ya haya mnaoyadai. Hadha, hii Qur'ani, hadha al-ishara ila al-Qur'an, hadha al-ishara tarji'u ila al-wahyi, huu wahyi tunaokuletea dhikrun, ni ukumbusho na ni mawaidha, mamaiya, yani na hawa nilionao waliomfuata Muhammad, Allah tujalie katika hao. Wa dhikru man qabli, na ni ukumbusho na ni mawaidha vile vile na miongozo ya waliokuwa kabla yangu mimi. Yani huu utume sikupewa mimi tu, wahi sikuletewa mimi tu, bali mimi nimeletewa kitabu cha Qur'ani, nimepewa wahi na mitume iliyopita iliwaletewa. Kwa hiyo mawaidha haya ni yangu mimi na nilio nao, na vile vile ni ukumbusho na waliokuwa kabla yangu. Bal aktharuhum, bali wengi katika hao, la ya'lamuna alhaqa, hawajui haki. Fahum mu'ridun, kwa hiyo wao ni wenye kuipinga. Ile kuipa mgongo maana yake ni kuipinga haki. Hiki ndio kipande ambacho tumekuwa leo insha Allah. Kwa hiyo turudi katika ratiba.